Wapenzi wa bonge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Leo bwana, kwa wale ambao ni wazee kidogo, tunawaletea story ya Princess Diana ambao wengi wenu ambao mmezaliwa juzi kati hamumjui, especially watu wa 90s, lakini watu waliozaliwa 80s na kurudi nyuma wanamjua kwamba ni one of the most popular princess especially dunia nzima, yani alipendwa mabara yote, yani kila sehemu Princess Diana alipendwa. Stori inaanzia kwamba Diana kama Diana, babake alikuwa ni mfanyabiashara, lakini walikuwa wanaishi up country, yani wale watu ambao walikuwa wanaishi kidogo kijijini. So babake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu na alikuwa anapenda hizi biashara za horse, na familia ya Queen ilikuwa ni wanunuzi wakubwa kwenye hizo biashara za mafarasi. Sasa siku moja katika mashindano ya farasi Queen alikuwa ameenda yeye, mtoto wake Charles na watoto wengine wengine kushuhudia mashindano kwa sababu ni mashindano popular sana, na pale ndipo Diana na Charles wakaona. Charles alikuwa ni bachelor popular sana, unajua mtu ana miaka 30 hana mke. Alikuwa ana girlfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Camilla na familia haikumkubali huyo Camilla. Kwa hiyo Charles akawa anaishi bila mwanamke. So baada ya kuwa amemwona Diana akampigia dada yake akamuuliza, "Nimemwona mdogo wako leo, vipi, ana tabia gani?" Dada yake akamwambia sasa hivi anaishi London, baba alimnunulia apartment kule, lakini anafanya kazi ya nursery, anafundisha watoto na pia huwa anafanya kazi part time ya kusafisha nyumbani kwangu, ninamlipa. So akasema kwa hiyo ni cleaner na ni anafundisha watoto ndio. Basi akasema vipi nikiamua kutoka naye out utanikubalia? Akawa amesema ya haina shida. Basi kwa hiyo Charles akawa amewasiliana na Diana na kumwambia kwamba tutoke out, na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza Diana miaka 18 actually ameweza kutoka out na Charles. Alipofika miaka 19 Charles akamfanyia engagement. Basi Princess Diana akawa amekuwa engaged na Prince Charles. Ikaenda popular sana, watu wakawa wanampiga picha kwa sababu ni mtoto tu kutoka up country, sio kutoka kwenye royal family, yuko tu normal, yani hafanani kitu chochote na familia za kifalme, lakini ameweza kufanyiwa engagement na Prince. Kwa hiyo story ikawa imenoga sana, watu wengi wakawa wanamfuatilia Diana kila kona, kila anapopita Diana alipigwa picha. Baadaye Prince Charles akaona kwamba kukuweka, kwa sababu umeshakuwa engaged, usiendelee na hizo kazi za kusafisha na kazi za unasuri, naomba uhamie kwenye Buckingham Palace. Kwa hiyo akahamia kwenye palace ambayo ndio nyumba anaishi Queen na watoto wake na familia yote. Kwa hiyo akaanza kufundishwa jinsi ya kuishi na familia za kifalme akiwa na miaka 19. Na baada ya hapo wakaposti picha yao ambapo Diana amevalishwa engagement na Prince Charles. Kwa hiyo akawa Diana Princess of Wales. Baada ya kuwa amevalishwa engagement, harusi ilipokuwa inakaribia, Diana akakuta Prince Charles ametengeneza bracelet wanaita kama bangili, zawadi kwa ajili ya ex wake yule Camilla. So baada ya kuona hivyo, Diana akahisi kwamba hapa naolewa na mtu ambaye bado anampenda ex wake. Kwa hiyo Diana akampigia dada yake akamwambia, "I don't think nitaweza kuolewa na huyu, mimi naona ni call it off, nahisi kama hii ndoa haitakuwa nzuri kwa sababu Charles bado anampenda ex wake Camilla." Kumbuka Camilla ameolewa tayari na ana watoto wawili, lakini Prince Charles amegoma kumwacha Camilla, na Camilla bado anaendelea kuchiti mume wake, mume wake anaitwa Andrew Parker. Kwa hiyo Camilla akawa anaendelea kuchiti mume wake wakiwa na Prince Charles. Prince Charles akawa anaishi na Diana bila kumpenda, akawa anamfanyia vituko vingi, anamchiti live na anamwambia kwamba mi siwezi kupenda mtu mwingine zaidi ya Camilla. Kwa hiyo nani Diana akawa anateseka sana, akaupata ugonjwa mmoja unaitwa bulimia, ambao ni ugonjwa ambayo ukiwa na stress unakula vitu vingi sana afu vyote unaenda kutapika. Kwa hiyo Diana alipata mateso sana, akawa ana depression mpaka wakamletea ma psychiatrist wengi sana wakiamini kwamba ana matatizo ya akili. Basi baada ya kuwa wamefunga ndoa wakaenda honeymoon. Diana anakuambia kwamba ni siku ambayo alifurahi sana na akasema sasa Charles atamsahau huyo ex wake Camilla na wataishi kwa amani, lakini haikuwa hivyo.
Yaani sasa ndio mateso ya ndoa yakaendelea kumuandama. Hata huo ujauzito akiwa honeymoon na Charles hamuonyeshi mapenzi, ni kumtukana, kumfokea, kumfanyia kila kitu. So Diana kwa hasira akiwa na ujauzito wa miezi 4 alijirusha kutoka gorofani mpaka chini. Baada ya Diana kujirusha kutoka gorofani mpaka chini na ujauzito wa miezi 4, Queen alitetemeka sana sana sana. Kwa wote wakajaribu kumpa attention, lakini Charles alisema sitokaa nikakupenda. Akawa anaendelea kucheat na anapiga simu kwa mpenzi wake Camilla na mbele ya Princess Diana. Basi Diana akawa anaendelea kuishi maisha ya mateso, ugonjwa wake ndo ukazidi, depression ikazidi kuwa kubwa, akakonda sana, yani mwili wote ukaisha. Baada ya stress kumzidi sana Diana, Queen akawapa trip ya Australia. Walipoenda kwenye trip ya Australia, Diana akamwambia labda sababu kubwa ya kufanya sisi hatupatani ni kwa sababu hatujawahi kuongea. Kwa wakajaribu kusolve issue zao wakiwa huko kwenye trip ya Australia, na baada ya kuwa amesolve huo usiku akanywa wine na Princess Diana akawa ameingia tena kwenye mahaba na mumewe Charles, wakiamini kwamba wamesolve issue zao. Lakini baada ya kuwa amefanya hivyo, bahati mbaya Diana akapata ujauzito tena. Kitu kikubwa Diana alichokuwa analia, anasema kwamba familia ya Queen haimpi support yoyote, inamuona tu ni kwamba ana matatizo ya akili, lakini yeye alikuwa sad kwa sababu ni mtoto wa miaka 19 ameolewa na mwanaume wa miaka 30 ambaye hampendi wala hamsikilizi na wala hawaongei, hataki kumpenda hata kidogo. Mwanaume amekazana na huyo mistress wake. Diana akawa amejifungua mtoto wa pili ambaye anaitwa Harry. Baada ya Diana kuwa amejifungua huyo Harry, wakamtangaza, mwanaume akasema no, it's not a boy again, kwa sababu yeye alikuwa anataka mtoto wa kike. So sasa hivi wakawa tu wana watoto wao wawili, na huyo Diana anaendelea kuumwa huku Charles anaendelea kucheat na Camilla. Baada ya hapo Diana akaona sasa ni muda wa kuask divorce, siwezi kuendelea kudumu kwenye haya mapenzi, yamefika mbali, ugonjwa umenizidia, na kama ni issue ya kusaidia watu, mimi naweza nikasaidia bila kuwa malikia ama bila kuwa cheo chochote. So Princess Diana akaamua kufanya divorce, na divorce yao baada ya kuhangaika sana, kwa sababu familia za kifalme huwa haziruhusu divorce, ilibidi wamwache tu kwa sababu ilikuwa imefika pabaya. Diana alikuwa ameshaanza kutoa siri zote za familia. So baada ya Diana kuwa ameachana na huyu Prince Charles, akaamua kuja Afrika, akaenda kusaidia watu nchi mbalimbali, na baada ya kuwa ametoka katika kusaidia watu kama Afrika, alikuwa anajiita humanitarian. Baada ya kuwa ametoka kusaidia watu Afrika, Princess Diana akawa amebahatika kupata mpenzi. Alipokuwa amebahatika kupata mpenzi, ukumbuke kwamba haya mazungumzo yote yalikuwa recorded na yameachiwa, yani yameachiwa juzi, yani imagine miaka yote hiyo yalikuwa hajaachiwa, kwa sasa hivi ndo ameachia mazungumzo yote, Diana mwenyewe akielezea story yake, ambayo hiyo story inasema the truth, the side of Diana na kila kitu. Alikuwa anataka kuishi maisha peaceful na mpenzi wake. Paparazi wakamkamata kwa picha akiwa kwa boti na mpenzi wake, picha zikavuja. Basi kipindi Princess Diana ameenda kutembelea Paris, Ufaransa na mpenzi wake, na nadhani ndio sehemu alitaka kuhamia, sababu alikuwa anatamani sehemu mbili, aidha Afrika ama Ufaransa. Basi waliweza kumpatisha ajali na hapo ndipo Princess Diana alifariki. Na baada ya Princess Diana kufariki, Prince Charles aliweza kumuoa Camilla, maana Camilla naye alimdivorce mume wake. Sasa mashabiki mbalimbali wa Princess Diana wameamua kwenda kumwattack, wameenda kumwattack Charles baada ya hizi rekodi kutoka ambazo ni za sauti kabisa, sio kwamba zimetengenezwa. Wameenda kumwattack Prince Charles kwenye peji yake ambayo huwa iko Twitter, yeye na Camilla. Wamemwattack sana, wamemtukana sana mpaka imefikia hatua Prince Charles ameweza kudisable comment zote zinazomhusu Princess Diana ama any negative comment. Diana alijitahidi sana kufanya hii ndoa iweze kuwaka, alijitahidi sana kumfanya Prince Charles ampende. Kwa miaka 15 alikuwa anajaribu, ilishindikana mpaka kuamua kudivorce, lakini mateso waliompa ni yalikuwa mateso mabaya sana. Kubwa katika yote mbili zinasema kwamba Princess Diana, na pamoja na kwamba alikuwa ni princess, katika kitu kikubwa ambacho aliamua kukifanya kwenye hiyo familia ni kwamba alitaka kuonyesha mapenzi watoto wake ambayo hao wengine walikuwa hawana hizo familia za kifalme. Mtoto akizaliwa anafundishwa tu jinsi ya kuwa queen.